Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati mwasilishaji anaendelea kwenye hili pori, mimi ninachoomba, tunafahamu fika kile chanzo cha maji kinatuzalishia zaidi ya lita 10,000 kwa siku ambazo tunazihitaji sana kwa mkoa wa Lindi. Tutunze mazingira kwa umoja wetu. Watu wetu kule vijijini, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na kuomba endelea kutoa elimu umuhimu wa kuhakikisha tunaacha shughuli za kibinadamu kwenye lile pori, na kadiri maagizo yalivyo kutoka Baraza la Mawaziri ambao sisi ni wawakilishi, tuhakikishe chanzo cha maji kinatunzwa kwa nguvu zetu zote. Mheshimiwa Rais anatupatia fedha nyingi ambazo tunajenga miundombinu. Waheshimiwa wabunge, hili mnalifahamu fika na mnafahamu mabadiliko na mageuzi makubwa ya kazi za Wizara za Maji, na nyote mmekuwa mashahidi ndani ya Bunge, mmeona namna wizara inafanya vizuri chini ya uongozi wake Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso, lakini na sisi wasaidizi wake tumekuwa karibu kabisa kuhakikisha kwanza mahusiano ya karibu baina kati ya wizara pamoja na wabunge tunaoamini ni mna kundi kubwa nyuma yenu. Kwa hiyo tunawaomba muwe sehemu ya kuelimisha wananchi, tunawasihi msiwe sehemu ya kuongea tofauti. Tunaomba sana muongee hali halisi, namna ambavyo mageuzi makubwa yanafanyika. Hata kule Liwale walisema hakuna vyanzo vya maji, lakini mnafahamu chanzo cha maji kimepatikana. Usambazaji ndio unaokuja kufuata kwa kasi. Tutakapoingia Januari mtatuona site. Mheshimiwa Mbunge, nitakwambia lini twende pamoja.